Ujenzi wa kituo hicho cha afya unatajwa kugharimu shilingi milioni 600, ambapo kati ya hizo mchango wa wananchi ni kiasi cha shilingi milioni 60, halmashauri milioni 80 na serikali kuu milioni 500.
Tulikuwa tunapata shida hasa kwa usafiri, huduma za operation, huduma za kwa mfano watu wamepata ajali, basi tunachukua usafiri ambao ni wa gharama. Sasa hivi tunamshukuru Mungu kwa sababu zahanati yetu imebadilika kuwa kituo cha afya na tena ina huduma zote.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amezuru eneo hilo na kutoa mwito kwa bohari ya dawa nchini MSD kufika katika kituo hicho kwa ajili ya ufungaji wa vifaa vya mionzi ambavyo vinatajwa kuwa tayari kwa muda mrefu ili wananchi waweze kupata huduma.
Usipojipanga utapangwa. Sasa sisi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeanza kwanza kujipanga wenyewe kuangalia ni mahali gani ambapo watumishi wapo lakini hawatumiki ipasavyo. Hii tumeshakubaliana na wenzangu, kazi inafanyika. Kwa hiyo mtaona watu wanatoka kituo hiki anaenda kituo hicho. Lengo ni kuhakikisha kwamba hivi vituo vinafanya kazi.
Majengo yako tayari, wataalamu wa kuanzia wapo. Tunaomba wafanye jitihada zinazowezekana wafike haraka kwenye kituo hiki na vituo vingine mkoa wa Arusha, wakahakikishe wamevifunga vile vifaa na vianze kutoa huduma mara moja kwa wananchi. Maana ukishakuwa na majengo yaliyopendeza kama haya, vifaa vipo, lakini unaambiwa tu mtaalamu amesema atakuja, hiyo kasi haiendani na serikali hii. Tutazungumza pia na mtendaji mkuu wa MSD mara baada ya kutoka hapa kumuomba awahimize watu wake waje wafunge vifaa hivyo na vianze kutumika mara moja.
Mbali ya kituo hicho cha